Mtazamaji wa Deopa TV, kama bado haujasubscribe basi usiache kufanya hivyo ili uwe wa kwanza kuweza kupata habari mbalimbali zinazoletwa kwako na Deopa Media.
Na miongoni mwa magazeti tulionayo siku ya leo, mpenzi mtazamaji wa Deopa TV, tunalo gazeti la Mwananchi, gazeti Habari Leo, gazeti wa Machinga, gazeti Majira, gazeti Uhuru, gazeti Nipashe, Jamvi ya Habari na Mwanaspoti. Mpenzi mtazamaji wa Deopa TV, nikukaribisha moja kwa moja sasa katika uchambuzi huu wa magazeti, na mkononi mwangu tayari ninalo gazeti la Mwananchi. Habari kubwa iliyopewa kipaumbele inasema wanawake vinara kesi za ndoa talaka. Habari kamili ni ukurasa wa pili gazeti hili la Wananchi. Na pia kuna habari nyingine inasema makada Chadema watoweka polisi yabebeshwa mzigo. Habari kamili ni ukurasa huu wa pili gazeti la Mwananchi. Mpenzi mtazamaji wa Deopa TV, nikukumbusha basi, kama ndo mara ya kwanza unajiunga nasi, hakikisha una subscribe na kubofya alama ya kengele hapo chini. Asante. Pia kuna habari inayosema Kikwete afunguka demokrasia nje ya sanduku la kura. Dar es Salaam, Rais mstaafu Jakaya Kikwete amekosoa mtazamo finyu wa kuangalia uchaguzi pekee kama kipimo cha demokrasia, akisema demokrasia ya kweli inakwenda zaidi ya kitendo cha kupiga kura siku ya uchaguzi. Habari kamili ni ukurasa ule wa 4 wa gazeti hili la Mwananchi. Pia kuna habari nyingine inasema Majaliwa ashtuka madai madereva serikalini kurogana. Ni habari ya kusikitisha kabisa hii kuwa madereva wana tabia ya kulogana. Habari kamili ni ukurasa ule wa pili gazeti la Mwananchi, mpenzi mtazamaji wa Deopa TV. Na moja kwa moja ninaenda katika gazeti la Wamachinga hii leo. Habari kubwa inasema NMB ya mkabidhi Rais Samia skulu ya milioni 800 Kizimkazi Festival. NMB ya mkabidhi Rais Samia skulu ya milioni 800 Kizimkazi Festival. Habari kamili basi ni unaipata katika ukurasa ule wa pili gazeti lako la Machinga. Pia kuna habari nyingine nasoma Dr. Biteko aipongeza EWURA kwa mwongozo wa usimamizi usafi wa mazingira. Habari kamili ni ukurasa wa 5. Pia kuna habari nyingine nasema NFRA yajivunia mafanikio iliyoyapata kipindi cha miaka mitatu. Habari kamili ni ukurasa ule wa 4. Pia kuna habari nyingine nasema serikali Williamson Diamond kujadili kushuka kwa bei ya almasi duniani. Habari kamili ni ukurasa ule wa pili gazeti hili la Wamachinga. Pia kuna habari iliyopewa kipaumbele inasema serikali yaokoa dola milioni 600 miezi minne ya DP World bandari da. Habari kamili ni ukurasa ule wa 3 gazeti hili la Wamachinga. Pia kuna habari nyingine inasema Dreamline yatua rasmi kwenye ardhi ya Tanzania, Rais Mwinyi aongoza mapokezi. Habari kamili ni ukurasa wa 5 gazeti hili la Wamachinga. Ni habari kabisa nzuri ambaye nafikiri kila Mtanzania atafurahi kuhusiana na ujio mwingine wa ndege ya Dreamline. Ni habari ya kimaendeleo kabisa, mpenzi mtazamaji wa Deopa TV. Pia Wamachinga Sport, habari kubwa inasema Simba Queen yang'aa. Pia kuna habari nyingine inasema serikali yapongeza jeshi la kuzindua mashindano. Na moja kwa moja mpenzi mtazamaji wa Deopa TV na kusogeza katika gazeti la Majira, habari kubwa katika ukurasa ule wa mbele inasema Rais Samia ataja mafanikio yanayotokana na Kizimkazi. Habari kamili ni ukurasa ule wa pili gazeti hili la Majira. Mpenzi mtazamaji wa Deopa TV, nikukumbushe basi kama bado hujajiunga nasi hakikisha una subscribe na kubofya alama ya kengele hapo chini. Asante. Pia kuna habari nyingine inasema serikali yaokoa dola milioni 600 miezi minne ya DP World bandarini. Habari kamili unaipata katika ule ukurasa wa pili gazeti hili la Majira, mpenzi mtazamaji wa Deopa TV. Pia kuna habari inasema kesi ya waliotumwa na afande yaingia siku ya pili mahakamani. Ni habari ile kutokea kule katika mkoa ule wa Dodoma kuhusiana na afisa yule wa polisi anayoshutumiwa kwa kuwatuma vijana watano na kumlawiti na kumbaka mwanadada yule, habari ambayo iligusa mioyo mingi ya Watanzania. Na pia kuna habari nyingine inasema Rais Samia ataja mafanikio yanayotokana na Kizimkazi, awataka wadau kujitokeza zaidi kushika mkono kufanikisha malengo ya Kizimkazi. Aimwagia sifa NMB kwa ufadhili ujenzi wa shule pamoja na Mbulika kimataifa. Habari kamili ni ukurasa ule wa 4 gazeti hili la Majira. Pia kuna habari iliyopewa kipaumbele katika gazeti hili la Majira inasema Dr. Mpango aipa maelekezo Wizara ya Ujenzi chuo cha VETA. Habari kamili ni ukurasa wa 4 gazeti hili la Majira. Pia kuna habari kuu inasema Marekani kuzipatia kampuni nchini dola milioni 8.3 za kukuza biashara. Pia kuna habari nyingine inasema Blinken amsisitiza Netanyahu akubali kusitisha vita Gaza. Ni habari kabisa nzuri hiyo ya kuleta amani katika nchi ile ya Gaza pamoja na Israeli. Pia Majira ya michezo, habari kubwa inasema NBC yaahidi makubwa ligi kuu Tanzania bara. Pia kuna habari nyingine inasema TFF kuilipa Romario Sport milioni 843. Na bila kupoteza wakati na kusogezea gazeti la Uhuru, habari kubwa hii leo inasema Kizimkazi ya Rindima, Rais Samia azindua tamasha rasmi, asema litumike kufungua fursa za uwekezaji nchini, awahimiza wadau wa shughuli za utalii kuhakikisha wanazingatia utalii unaotunza mila. Habari kamili ni ukurasa ule wa pili gazeti hili la Uhuru. Pia kuna habari nyingine inasema Dr. Mpango ataka kipaumbele VETA. Dr. Mpango ataka kipaumbele VETA. Makamu wa Rais Philip Mpango ameagiza Wizara ya Fedha kutoa kipaumbele katika miradi ya ujenzi wa chuo cha ufundi stadi VETA wilaya Mpwapwa, wananchi wilayani humo na maeneo ya jirani wanufaike. Habari kamili ni ukurasa ule wa 5 gazeti hili la Uhuru, mpenzi mtazamaji wa Deopa TV. Pia kuna habari nyingine hapa inasema Dreamline ya wasili, Rais Mwinyi afunguka. Dreamline ya wasili, Rais Mwinyi afunguka. Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi amesema kununuliwa ndege ya usafirishaji wa abiria na mizigo ni kutekeleza ilani ya uchaguzi ya CCM ya mwaka 2020 mwaka 2025 iliyoahidi kuboresha huduma za usafiri wa anga. Pia ameitaka kampuni ya ndege Tanzania ATCL kuendelea kuchangamkia fursa za kimataifa kupitia Zanzibar. Habari kamili ni ukurasa ule wa pili gazeti hili la Uhuru, mpenzi mtazamaji wa Deopa TV. Pia kuna habari nyingine inasema kesi wanaodaiwa kubaka kulawiti binti ya Nguruma. Kesi ya kumbaka na ya kubaka kwa kundi na kumwingilia kinyume cha maumbile binti mkazi wa Dar es Salaam na inayowakabili washtakiwa 4 imeanza kusikiliza kwa mashahidi wa upande wa jamhuri. Washtakiwa katika kesi hiyo iliyopo. Habari kamili ni ukurasa wa 4. Pia kuna habari nyingine inasema mafanikio makubwa ya NFRA miaka mitatu Rais Dr. Samia. Habari kamili ni ukurasa ule wa 6 gazeti hili la Uhuru. Uhuru michezo, habari kubwa inasema mambo moto mpira wa kikapu, Mgunda ataka kasi ile ile Simba Queen. Pia kuna habari nyingine inasema Rais Dr. Samia ahidi neema kwa wasanii. Pia kuna habari nyingine inasema Wolves yatuma ofa kwa Ramsdale. Pia kuna habari nyingine inasema Newcastle haijamkatia tamaa Mark Guch. Na pia kuna habari nyingine inasema mpenzi mtazamaji wa Deopa TV, Man City kumrejesha Gundogan, Man City kumrejesha Gundogan. Na bila kupoteza wakati ninakusogezea pia gazeti la Nipashe, mpenzi mtazamaji wa Deopa TV, na habari kubwa inasema hii leo sakata binti wa Yombo la fukuta. TLS Zitto wajitosa na hoja nyeti, kesi mpya yafunguliwa dhidi ya Afande. Habari kamili ni ukurasa ule wa 3 gazeti hili la Nipashe, mpenzi mtazamaji wa Deopa TV. Aliyeagiza yale yote yafanyike yuko wapi? Kwani sheria zetu ni za watu fulani na wengine haziwagusi. Afande akamatwe na kufikishwa kwenye vyombo vya sheria. Ni mwanadada huyu Rebecca Gum ndo amenukuu yake hiyo.
Binti huyo kukaa mikononi mwa jeshi la polisi ni salamu, ahifadhiwe na taasisi za haki za binadamu, ni nukuu ya Zitto Kabwe. Pia kuna habari nyingine inasema TLS inapongeza hatua za kufikishwa mahakamani wadaiwa kitendo cha uhalifu huo, lakini tunataka aliyesababisha kufanyika kitendo hicho afikishwe mahakamani mara moja. Ni nukuu ya Boniface Mwabukusi. Ni habari nzuri kabisa hiyo, kuona Watanzania wameguswa na jambo hili na kujitokeza kindakindaki kupinga swala hilo na kutaka haki itendeke. Pia kuna habari nyingine inasema Profesa Janabi, inachukua miaka 10 hadi 15 kutambua una kisukari. Habari kamili ni ukurasa wa 4. Pia kuna habari nyingine inasema kizimbani kwa shtaka kuingilia mfumo wa matokeo UDSM IFM. Habari kamili ni ukurasa ule wa 5 gazeti hili la Nipashe. Pia kuna habari nyingine inasema tamasha la Kizimkazi NMB ya mkabidhi Samia School ya milioni 800. Habari kamili ni ukurasa ule wa 5 gazeti hili la Nipashe, mpenzi mtazamaji wa Deopa TV. Pia kuna habari nyingine inayosema, na moja kwa moja ninakusogezea gazeti la Nipashe michezo. Habari kubwa inasema Gamondi ampa mchongo Dube, FIFA ya washukia. Pia kuna habari nyingine inasema Ateba kamili Simba FC kuivaa Fountain Gate, ni wakati Benchika akimvuta Fredi USM Alger kuungana na Kanuti Babaka Sa, ambao habari kamili utaipata katika gazeti lako hili la Nipashe michezo. Pia kuna habari nyingine inasema Napoli yapambana kumbakiza Osimhen. Habari kamili utazipata katika gazeti lako hili la Nipashe michezo. Na jamvi la habari hii leo, habari kubwa inasema mkopo chef chef, State Oil wakubali yaishe. Na moja kwa moja mpenzi mtazamaji wa Deopa TV, ninakumalizia uchambuzi wa magazeti na gazeti la Mwana Spoti. Nikukumbushe basi, kama ni mara yako ya kwanza unajiunga nasi, hakikisha una subscribe na kubofya alama ya kengele hapo chini. Asante. Pia tupia maoni yako katika sehemu ya maoni na utabarikiwa zaidi. Gazeti Mwana Spoti, habari kubwa inasema Kamara amtishia Diarra, Simba yaanza mambo kafu. Kamara amtishia Diarra, Simba yaanza mambo kafu. Pia kuna habari nyingine inasema comeback za nguvu, na habari nyingine hapo hivi inamuona kocha wa Yanga African Sport Club Gamondi amshtukia mchongo, apoteza dakika 90 kwa Mkapa afunguka. Habari nyingine inasema Aweso MVP mpya Simba, Aweso MVP mpya Simba. Pia kuna habari nyingine inasema dili la Ugarge kalishika McTominay. Na pia kuna habari nyingine inasema kilichomtokea Irene Uwoya ni nini hicho kilichomtokea? Pata gazeti lako la Mwana Sport, mpenzi mtazamaji wa Deopa TV. Nikukumbushe basi, kama ni mara yako ya kwanza unajiunga nasi, hakikisha una subscribe na kubofya alama ya kengele hapo chini. Asante, nikutakia asubuhi njema na siku njema yenye baraka na mafanikio, na Mungu akubariki.